Kila mtu anajua kwamba sherehe ya Wolper ilifana sana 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 na masuperstar kibao walijitokeza kwenda kwenye harusi hiyo ama sherehe ya singo, kwa sababu harusi rasmi ni bado kabisa. Sasa kama ulikuwa hujaliona vazi ambalo amelivaa Wolper, hilo ndo vazi ambalo amelivaa Wolper. Unaweza ukaenda kwenye page yake ukalitazama vizuri kabisa vazi hilo. Lakini leo nakuletea watu ambao walivunja ama walipendeza sana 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 kwenye harusi ya Wolper ama Wolper Stylish, yes, akiwa sambamba na mumewe Rich Mitindo, ama Mitindo Classic. Sasa watu ambao walijitokeza pale, wageni waalikwa waliopendeza kabisa, wa kwanza ni huyu hapa jamani. Sio namba moja kwamba ndo kwa wafunika wote, lakini kwa ambao sisi tumeona jicho letu kwamba hawa walipendeza na walitokezea kinoma noma. Huyu hapa anaitwa Nicole Joyberry. Yes, alipendeza sana sana sana. Sare ilikuwa ni pink na nyeusi, lakini kama unavyoona hapo alivyozimetisha hizo pink na nyeusi, basi imekuwa murua kabisa, ametaradadi kabisa, amependeza sana sana sana, very unique kivazi, yani kimatata sana sana sana. Hivyo pongezi ziende kwake Nicole Joyberry na timu yake nzima kabisa kwa kufanikisha hiyo look ambayo ametinga nayo kwenye harusi ya rafiki yake Wolper ama Wolper Stylish ama Jacqueline Wolper. Majina ni mengi. Sasa nikuletee mwingine ambaye alipendeza kinoma noma sana sana kwenye harusi hiyo ama kwenye sherehe hiyo ya single ya Jacqueline Wolper. Huyu hapa ni Nandy ama Nandera, Mama Billnass, Mama Bilnenga, mama mtoto jamani. Alipendeza sana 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 sana. Unaweza ukaangalia picha zake kwenye page yake uone kigauni fulani hivi cha pinki ambacho kilikuwa murua murua kweli kweli kabisa. Na mwingine ambaye alitokelezea kama kawaida yake, akosei huyu jamani, mwamba huyo hapa Hamisa Mobetto. Yes, mzee wa fashion Hamisa alivunja na kupendeza sana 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 kwenye sherehe hiyo. Alivaa kigauni fulani hivi kifupi lakini kiko classic ile mbaya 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 mbovu kabisa. Yes, Hamisa Mobetto alipendeza sana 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 katika wageni waalikwa ambao walipendeza. Sasa nataka nikuonyeshe picha yake nyingine ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto kwenye pozi mbalimbali kwenye hiyo sherehe ya Wolper ama single day ya Wolper na Jackie Mitindo. Sasa kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, tafadhali chonde chonde subscribe, ulike na ucomment ili mimi nikuletee matukio mengi mazuri zaidi na zaidi. Huyo hapo mrembo Queen Hamisa Mobetto, twiga wetu wa taifa kabisa, ametuwakilisha vizuri sana kwenye maeneo tofauti tofauti na anaendelea bado kutuwakilisha vizuri kabisa kwenye tasnia ya fashion. Kila iitwapo leo anafunika ile mbaya kwenye swala zima la fashion. Sasa tumpongeze yeye pamoja na timu yake ya Mobetto Styles kwa kustyle mavazi mazuri kabisa kwa ajili yake yeye na watu wengine ambao wanaenda kuisapoti Mobetto Styles. Sasa kama unavyojua, tutabidi tuwaage basi, lakini watu ambao walikuwa mpendeza lakini sio sana, lakini walipendeza. Kuna Aunt Ezekiel, alipendeza. Kuna Davina, yes, ama Halima Yahaya kwa ambao wanamfahamu, basi na wenyewe ni watu ambao walijitahidi. Na kuna Mama Patrick Kanumba, na yeye alivaa vizuri sana akapendeza. Lakini hawa jamani, ndio jicho letu liliona the best kabisa. Yani hawa walikuwa top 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 ukimchanganya na Jacqueline Wolper yeye mwenyewe. Yani hawa ndio waliopendeza kupitiliza. Basi endelea kuwa pamoja nasi.